Good afternoon, ladies and gentlemen. Mar says with an R. Welcome to the Playbook Review. Rogue Rugby X Tisini.
Over the weekend, I think we all, or some of us, tulikuwa Floodies for the finals. I had a wonderful evening. I don't know if you had one.
I had a wonderful evening, but the people watching don't know your name.
And as usual, I'm Marvin Kabuka. Thank you for joining us today.
Yeah, today we'll be going through the final yesterday, which turned out to be a nail-biting final. Yesterday I read the dictionary, so today I'll be flowing with English.
Yeah, I think we had some outstanding matches yesterday.
Yeah.
Now, I think we'll go through each one of them. Then we'll see who were among our outstanding players.
Yeah.
Yeah.
So let's start out with the final, the game of the weekend. You can see which was your game of the weekend?
Personally, I'd say Blad Impala.
Yeah, Blad Impala was a good one.
It was a tense game, end to end.
Yeah.
I think both teams were out for it.
Yeah.
Yeah.
Till the last minute. Kwanza the two penalties Hongo had. Hey, nilikaza. Considering when they were playing with Mwamba, ilikuwa tu the same spot, but the other side of the pitch na kaingiza.
Tuseme jana ilikuwa pressure.
Ah, hii inafaa hivyo.
Pressure, and I think it's due to kuna chances walimiss zenye they ought to have buried the game.
Yeah.
Blad too, there are some chances they threw away. We were knock-ons, penalties. Na I'd say such occurrences ziliwa cost hizo games. Yeah.
So, starting off with Nondies versus Oilers. We're in the pitch, the game starts. Two quick tries from Oilers. Ah, we knew the game. Tushajua hapo. Oilers have sealed the game.
I think from my end, I think Nondies kama wali tense.
They didn't walishtuka maze.
Walishtuka, hawakuwa na expect your tempo. Kudos to Oilers by the way for winning it, first of all.
Yeah.
Na I think they showed why they deserved to win it yesterday.
Okay, in as much as they showed why they deserve to win, we should also congratulate Nondies for keeping up with the tempo until the time ilishuka. Because ilianza wakiwa na pressure, they didn't settle in the game early enough. So there were the quick tries. There was the first try, then there was the second try where Steve alidhani ball imeenda dead, then kurudia ball and then 22 drop, referee anamwambia play on. Yako like play on, mimi nilikuwa nakuja 22 drop bana.
Yeah. So also for Nondies, I think they came back to the game well.
Turnover dude.
Na they showed they can play at a very high level, which was good.
Exactly.
I think their nine was outstanding. Alex, I think he played very well. Quick balls off the rack. I think also the forwards for Nondies had some good forward play. Now I think it was a really nice game.
Hey, it was a nice game. So the game started, Oilers were ahead already, washa build your confidence yao kama ya kawaida. Hiyo hiyo time akiona mbele yake anakumouth. But wase wa Nondies hawaku crack. So they start the game after the second try. It's kick off side ya Oilers. I think that's where Butwalib knocked the ball.
Yeah. Yeah.
Then after Butwalib knocking the ball, they started playing their set pieces out. Scrum half akaanza kukimbiza game anakimbiza game. So I think what Nondies did differently than all the other teams that have played Oilers, because most of the time, if you play Oilers, you know they are fast, they are agile, and they have endurance. So you tend to play a slower game so that you can like maybe bore them. But Nondies were like, ah, ah, nadhani si ni wazito.
Hata sitaicheza tu hivyo.
Ati sisi ni wanono. Hadi walicheza t-shirt ati sisi ni wanono. So apparently Nondies decided to play their game as well.
Yeah.
Mwambie, si mnaenda mbio, wacha tuonyeshe hata sisi tuko na ball timu yetu.
Yeah, and it paid off. I think their forwards were in the right places at the right time.
It did pay off. Yeah, at the right time.
Their backs are also outstanding. I think Ronnie at 15 pia alicheza poa.
Alicheza poa until tutafika hapo.
Yeah.
Because U9 actually alikuwa anaeka forwards wa Nondies kwa gaps vizuri.
Yeah.
Na alikuwa anapeleka Oilers mbio. Oilers hawajazoea kukimbizwa.
I think walikuwa on the back foot mostly on defense, because I think before I realign onside, the ball was ilikuwa ishaenda.
Walikuwa on the, yeah. Mtu ashakuja.
Yeah.
Because U9 hakuwa na kutoa ball off the base. Anytime alikuwa na approach ruck, alikuwa na snipe kwanza.
Yeah.
Na alikuwa anatoa mwana. Na si kusnipe hapo, alikuwa anapiga J-run fulani.
Yeah, anaenda wide kidogo.
Akishapiga hiyo J-run wide, kuna msee ana run na kuna msee huko nyuma. So it was a pretty quick game, of which I'm pretty sure, not I'm pretty sure, Oilers were not expecting that.
Yeah, and also, yeah, true.
So ilikuwa sort of walikuwa wanabitiwa in their own game. They're not used to defending a quick game.
Yeah. Compared to, I think, the opponents Nondies faced, I think in your game walicheza fastest.
Exactly.
Yeah.
They've never played this way. And they were clinical as well.
Yeah. They played fastest. I think they're also good on the wings.
Yeah, kuna ile try waliscore, I think the first try.
Yeah.
Yeah, it was some good.
No, the first try wasn't on the wing.
Yeah.
That was the second try.
The second try, yeah.
Both by the same person.
I think he's outstanding on the wing.
Ndo maana niliwashow ukipata a forward mwenye ni skillful ni atasumbua defense.
Yeah.
Because Odua hiyo try yake ya kwanza alishika ball, akastep, akafungua wheels.
Yes. But then kudos to him. I think
Kudos to him. Ukipata forward ngiri angebeba hiyo ball.
angeona space.
Angeona space. Odua alistep akanini akafika try box, hiyo ikawarudisha game tena.
Yeah.
Then the second one the same way, quick ball, quick ball, quick ball. The nine had a line break, ball ikaenda out wide, hands from Bruce, ikaenda hivyo kwa Odua tena, step nini nini, dude ya pili.
Yeah. Dude ya pili.
Now they are in the game.
Also, I think Bruce was also outstanding at 10.
Yeah, Bruce.
I think the balls he kicked, I think zilikuwa, they were good kicks. Na aliweka in the right channels, right areas of the pitch to play. Na also kudos to hey, Nondies, the line out ya Nondies, I think ilikuwa poa sana.
I think Nondies walikuwa wanafanya everything right first half until second half where mambo ikaribika.
So
So if we start out from the set pieces, look at the scrum downs.
I think they held out compared to opponents wengine wenye Oilers waliface. I think Nondies scrum wali step up to the occasion against Oilers na evenly matched, even power.
Yeah, they stepped up to the occasion.
I think the number of penalties ilikuwa very few, which meaning it was they had some good scrums. Yeah. And it's an aspect of the game where we expected no Oilers to dominate, lakini Nondies I think stepped up for the final.
Yeah. Wacheki ilikuwa inakaa ile situation yenye mnakanga hivi ama unakogomeka movie fulani ati acha niweke hii movie alafu icheze ka background noise ni doze. Alafu unashtukia kuna vita fulani na happen, kitu interesting imehappen hadi unaamka unaanzisha movie tena.
Unaamka uone
Sio ile situation yenye mlikuwa mnapiga story mnaangalia kana you go back to the movie again. So hivyo ndo game ya Nondies ilikuwa na Oilers jana. Two quick tries hata wakaamua kurudi game.
Yeah.
But then moving forward into the game, there's decisions they made zenye ziliwa cost. There was a time walikuwa mbele ya H ama they were around hapo hivyo kwa nini ya Oilers.
True.
Then they had a penalty. Instead of kuchukua tatu kuseal the scoreboard pressure, akasema ai bana line ya tatu ni hatari. Wakaamua kwenda kona mtu yangu.
Ka backfire.
Ika backfire.
But pia ni hali ya game, hatuwezi wa judge. We don't know what was going through their minds. Hiyo tunaweza wachia tu, ndio watatuambia.
But okay, hiyo ni kitu yenye hatuwezi sema ni hali ya game because pia ili happen game ya Blood. Tuko mbele ya H. Scores ni ziko watu wameshaana point moja.
So una fault decisions ama game plan?
Hapo si game plan. Hapo ni huo halfback mwenye ako ndani ya game afikirie, angalie zone yenye ako, angalie scoreboard na angalie time.
So umesema hapo halfbacks walikuangusha.
Hapo halfbacks waliniangusha wa timu zote mbili. Juu hakuna venye utakuwa mbele ya H, kitu rahisi hata si lazima uletee goal. Unapiga tu drop goal kama umefunga macho.
Huwezi jua.
Si hatuwezi jua. Hii si ile moment ya risk reward. You obviously, let's say you are playing Oilers. You are not playing a weak team. You know they definitely defend that line out with their lives. Because hapo ni kwa try box. But H hata wakitaka kuruka, hakuna LeBron hapo hiyo team atashika and drop hiyo ball.
Huwezi jua, maybe hiyo ni ile siku yenye ball na bounce ikienda huku na mguu ilikuwa na point huku.
Juu hizi ni scenarios mbili ya two different games yenye waliamua ku make a wrong decision ama another risk yenye haikupay.
So maybe the third time is the lucky charm. Maybe your game one Kenya Cup watatufanyia same thing na itawaka.
After hapo unapatanga pena mbele ya H hata ufikiri una point to H. Because I feel like decisions zenye wali make from that ndo sasa ziliwa mess.
That is true.
Because Nondies after making the two quick tries penalty, then ilifika point game iko 20:24, yeah?
Yeah.
So you ni moving into halftime.
Yeah.
So halftime imefika, wakatoa huo scrum off. That's where all hell broke loose.
I think yeah, na tunaweza iona. I think kuna ile try Ogeta aliscore. I think tulimouth the past two episodes. Akaamua acha atatuonyesha.
Acha tawashow. Billy hapo aliamua kushika Odede. And apparently Ronnie pia kwa huko nyuma alisema pia hiyo si shughuli yangu.
Tamabu aliona nyi pia mmeacha, akasema hata mimi nikaa pia na wajoin hii side ingine.
Mabo pia akasema hiyo day ana mbio. Maze.
So I think they gave an easy try.
That was an easy try.
It was too easy because I think Ogeta ran through the middle all the way to the try box.
Na kaenda. But again, I think I can blame Bruce on that. Bruce was the kicker. Because if you look at the fielding, nani alikuwa na choice ya kupiga hii ball straight to where Ogeta was ama to the other edge? Na hiyo mistake imefanyika na au maflyhalf nimeona. Hadi Enoch alikuwa anafanyia makosa. You are kicking the ball. Why are you kicking it in the middle? Even Ramon was doing it. Mbona unapiga katikati? Hapo kuna options mingi anaweza kubeat na in any side. Because akona option side ingine na akona option side ingine instead of cornering someone at the corner.
Yeah, kuna.
Because Ogeta alikuwa peke yake kwa corner. Hadi si hii point, hii time sasa watu wa Nondies wanampointia apige hapa kwa Ogeta.
Yeah.
Akapiga nani Ovuamu mwenye akona mkono blue. Hizi ndo mpira.
Haezi knock mpira.
Hizi knock ball mazum sana shikata ball hivi kaangali.
Eh?
Akapasia tu Ovuamu, Ovuamu akachia. Ogeta alikuwa ashaanza kucharge jua.
Na kaongeza an extra gear vile after, I think after ame breach defense line ya kwanza ali
Jua. After we ya kwanza akaanza sasa kufanya hivi kichwa. Piga tu hiyo ni dude.
umesema waliona wakasema, "We, hiyo mkono inakuja."
Hiyo mkono noma, mimi hapo si must. Tumefanya yetu bana. Si tumefika finula. That's enough.
Yeah, but also kudos to Oilers. I think they made good decisions na tunaweza sema hiyo ndio iliwashindia game.
Yeah. Mimi nishajua siri ya kupiga Oilers.
Ni gani?
Kurakisha Abutwalib.
Umesema zile knock-on zake zilimtoa.
Hizo knock-ons mimi juu niliongea naye after game nasema alikuwa amenileta. Juu after Abutwalib aliknock hizo ball mbili, walikuwa constantly wanapatia Oilers pressure. Hakuna point yote yenye Nondies walikuwa wanacheza kwao. Ball zote zilikuwa zinaenda wapi? Zinaenda huko hivyo nyuma. Wanacheza territory ya Oilers, Oilers wana make mistake ama hizo quick hands za Nondies zilikuwa zinawasaidia, wana capitalize. Wacheki. But then ile moment utafanya tu Umori akuwe comfortable, mnaanza kudai, because you can see it in the second half after huo Alex ametoka, then Mabo comes in for him, then wakapiga sub pia ya John Mark, John Mark akatoka, nani akaingia wing, Fides akaingia wing, Roni akabaki ndani. Hapo already kuna kitu inafanyika hapa. Nani si winger? Fides si winger. So hata J Express hakuna venye atawasaidia hiyo timu.
Also tunaweza sema physicality, there was some sort of mismatch because ukiangalia wasa walikuwa kwa wings or Oilers, I think they are good ball carriers na in a way it was a mismatch for especially hiyo wing yenye Fidens alienda. I think it was an easy play by Oilers at that point. Yeah.
Cause every time Fides alikuwa anashika ball, either anamilkiwa, anapigwa ama anafanyia tu kitu kingine yenye mazeni maajabu.
But also pia tunafaa tuclapie Bruce. I think Mwaura was often quiet for your game.
Yeah, he was.
Throughout most parts of your game, I think Mwaura was silent. In a way hata ungesema Mwaura jamaa wa mbio hayuko.
Unakimbia wapi na venye tackles zilikuwa zina fly hiyo game. If you look, oh, wacha tutafikia tu Omosh kwanza.
Omosh,
If you look at the backline formation ya, I think venye Nondies walistart, it was Bruce, Billy,
Toto,
Toto and then John Mark.
John Mark, Ambetsa, and then Ronnie at fullback.
Then the other side ilikuwa Ambetsa. And then Ronnie at fullback. If you look at the first half, they were playing well. Anytime forward, so walikuwa na hiyo forward momentum, of which it was very good. There was the forward momentum, then ikienda hivi kwa backs, because Nondies I think wanatumia si 1331, wanatumia inaka 332.
Yeah. Most forwards wako, I think, within the center of the pitch.
Wako hapo at the center of the pitch.
Yeah.
So kuna hizo carries mbili zenye zina happening hapa pa pa pa. Alafu in case wa work round juu ilikuwa wanapiga moja, wanapiga ya pili, then hii pod ina work round.
Hiyo pod ingine ina come round, yeah.
Wakiwork round hawa wanabaki huku, then unapata hii short side kuna Bruce, kuna Kichwa na
Toto.
kuna Toto na kuna winger na kuna John, si Toto, Odua.
Yeah. Odua.
Sasa ndio inaletea 332. Kuna two forwards on the outside. So there's Bruce, kuna John Mark, then Kichwa na Toto. So most of the time after wamepiga hivyo ikiendaga quick one, so wacheki ilikuwa inaenda hivi quick one to the backs, then wanaipitisha hivyo mbio mbio.
Yeah.
Bruce anapandisha kidogo, anaachia huyu John Mark, John Mark anachia Kichwa, anakimbia hapo wazimu, ameoffloadia nani? Odua. Hivyo ndo walikuwa na waka na wanatinga.
Odua. Na ilikuwa easy also. We think also tunaweza, we can also say kudos to Nondies. I think they have some sort of skill set. I think imegel poa for a team na it's working for them.
Hiyo ndio tulikuwa na
Sijui kama wako na silent communication between the but hakuna time mtu alikuwa isolated.
exactly, hiyo ndio sasa tulikuwa na uchui na kani kama mazee watu wamegel vibaya sana.
Yeah. Also their rucks, their ball carrying, I think off a carry ball ilikuwa ready.
to be played.
Readily available.
Yeah.
Juu nakwambia walikuwa na blow ruck hadi unasema wa hapa hata Obata hata nova. Ilikuwa inapigwa hadi wale hawakuwa wanaamini. Juu mtu alikuwa tu anafika tu chini hivi pa pa pa. So hiyo ndio kitu kingine haikuwa second half. Cause unacheki ukiwa na a halfback mwenye anakimbiza game, obviously we mwenyewe kama player mwenye ako next utakuwa tempted kucheza na hiyo tempo, but once ime slow down, adrenaline inarudi chini.
Inarudi chini.
Cause huyu msee alikuwa ameweka adrenaline za wasee huku, alikuwa anakimbisha game in that hata watu wa Oilers wanashangaa nini na happen next.
What? Maybe ni giza, amezoea giza.
Apparently, wacha tu, sijui, siwezi sema.
Ah, sema tu, usiogope, labda yeye ni fan.
Amezoea giza, tuseme hivyo. Amezoea kucheza kwa floodlights huko majuu.
Umesema Ngong Road yao hapo juu, umesema wamezoea.
So ana training usiku.
Ish. Sema wamezoea weather ya floodies. Also think angalia hata lineouts za Nondies, I think for the first time, I think kulikuwa na several lineouts Oilers opted not to contest in the air because waliamua kusit back, wache Nondies wana jump because they weren't sure what Nondies was going to do in the lineouts.
Imagine Nondies was doing one thing in the line out.
Ilikuwa inaenda nyuma.
Ilikuwa na six ball zote until wakageuza hadi wakaweka Osgood hapo nyuma. And Osgood was not so good yesterday. Imagine alikuwa anaruka but Odwa anashika hiyo ball na mkono moja.
I think line out ya Nondies, I think ilikuwa, I'd give them 100% by the way, because they played well and then off line out zenyewe they mauled very few times. Most times it was going wide.
Ilikuwa inaenda wide juu alikuwa anajua hands wako na hapo hivyo kwa. Oh, if you look at the two backlines ama in open play, I think Nondies had a better hand yesterday than Oilers, because I'm trying to look at the head to head, the backline ya Nondies na ya Oilers. Oilers, I don't think backline yao ilicheza that much yesterday.
Kucheza walikick mingi.
Juu sikumbuki hata point. This is the second time sikumbuki nikiona Shitunda akishika ball. Omela pia jana sikuona akishika ball.
I think kitu walifanya mostly, walikuwa mostly on defense. Yeah, so Shitunda ali make some try saving tackles by the way. 'Cause I think yeye na Toto ilikuwa contest ingine poa poa sana.
Ilikuwa vita hapo katikati na Toto.
So I think mostly walikuwa involved in defense, but attack wise jana Oilers.
Alafu there's this move that Nondies were doing na walikuwa walifanya tena first half. Hiyo John Mark aliknock, hiyo ilikuwa a clear try. Ilikuwa na create space, but I think it was off scrum.
Ina create space. Yeah.
Hiyo ball inatoka kwa 10, then I think kulikuwa na slide katikati ya 10 na 13, then ball inaenda nyuma, then 11 anakuja anajaza huku, 15 pia anaongezeka hapa, then Ambetsa ako hapo hivyo nje.
Alafu inaenda nyuma. Anakuja. Yeah, and I think waliamua tu kujiexpress fully, like regardless of whether it works or not.
Walikuwa wanajiexpress vibaya.
I think walikuwa wanajiexpress kabisa kabisa.
Other than that, kuna hii pass fulani walikuwa naifanyia ya kupull back, like msee anarun hivi mbele ya defender, then anacha tu pass hivi nyuma. Hata forward wao pia walikuwa wanaifanya.
Umesema wamegel kabisa.
Ah, mtu yangu, wewe unadhani utaangalia mtu hivi alafu urushe tu ball hivi au utapotea ball try box, mtu yangu?
Itaanguka. Ama ndapati opponent ataichukua tu hapo.
Hizo vitu tu ni Nondies na Blad wanaweza fanya. Si timu zingine zina kick, hawezi cheza kwa giza.
Hawezi cheza.
Ah, basi tuangalie stats, teams gani ziko na offloads mingi Floodies.
I think Blad wako hapo, Nondies wako hapo.
Alafu tukiongelea kicking sasa ndo tutaanza kutaja mateams zingine hapo hivyo ziko na do.
Wanasema watu wako na miguu ndio tunaongelea sasa hizo timu zingine.
But ukiangalia open play, Nondies walishinda pound for pound walishinda.
Yeah, no, Nondies walishindwa.
So mali Oilers ilikuja ikashinda game ni game management, because after Alex alitoka there was no game management.
Yeah.
Mabwa came in, but according to what I saw ama from what I heard after the game nikiongelesha some of the Nondies players, ni he was not following the script yenye Alex alikuwa anatumia.
Yeah.
Alex alikuwa na risk, alikuwa anatake a lot of risks. Mabo wanted to play textbook rugby.
No. Wali sit back.
Textbook doesn't work with Oilers. Oilers, you bring chaos to them.
Yeah.
They're not used to chaos. Textbook, they'll defend.
Textbook wamezoea because ukiangalia them, they play textbook by the way.
Wamezoea textbook. So ukiwapelekea textbook,
So ukiwatoa comfort zone kidogo, I think wana panic in a way because they're like, ah, ah.
ni noma. Cause angalia time Mabo aliingia, they were on the back foot when they were attacking, cause walikuwa wanajua boli itaanguka kwa kichwa, toka kwa kichwa inaenda kwa hila.
Yeah. Na
So utapandia kichwa, Tunapiga hiyo ruck, tunasumbua. Hila alikuwa anashika tu ball hivi, amekamatwa. That's textbook rugby. But on the first half ilikuwa inaenda huku, inaenda huku, inaenda huku, inaenda huku, inaleta chaos.
Yeah. Na hata ukiangalia the difference in playmaking speed, I think Alex was way much higher than Mabwa.
Was what?
And I feel hiyo ni ka sub, naweza sema ni sub Nondies waliblunder, 'cause I don't know if Alex was tired, but hiyo eish, lakini anakimbia wewe uliona
He wasn't tired. Apparently he's the fittest. Yeah. Vibaya. Si alikuwa na breaks mbili.
off hizo racks, so jamaa alikuwa anakimbia. Kuna ingine ni vile tu akutinga.
Lakini ika capitalize, ikakuwa try yenye Odu alitinga.
But either way, hey, I think Alex, we should see him play more often for Kenya Cup this season.
Atatulemea, asikuje, arudi Tanzania.
Eh? Ah, uko saizi ya kuendeki. I think abaki tu.
Lineout za Oilers zilikuwaje?
Ah, zilikuwa sawa. It's something we're used to.
Yeah.
It's something we're used to. I think with Osgood na Ibra, it's something we are used to.
Did they maul this weekend?
Very few balls. Yeah.
Ama lineout hazikuwa mingi za Oilers this time round?
Ah, zikuwa mingi. 'Cause ukiangalia, I think kicks kadhaa zilienda to hand, na I think Nondies walikuwa na counter mara mingi.
Hazikuwa mingi. Hawako na zi kick back.
Yeah, so kulikuwa ukiangalia at some point kulikuwa na some good contest by their kicks, na I think sijui kama ni Mwaura, I think ali knock on, then everyone was like, eh. Yeah, so I'd say nika pressure iliingia ingia kidogo.
But it was a good game kuanzia hapo minute 10 hadi around half time.
I think after hizo two quick tries, Nondies were like, "Wow."
Hii game tuko na hii kitu tunaweza ishinda.
Ah, ah. Yeah, and then also I think pride ya Red Lion, wakasema, "We're not going down without a fight."
Try ya kichwa ilikuwa first half ama second half?
Ilikuwa first half.
First half. That was a good try.
Yeah. So wali fight back into the game, na to some point by then they had a chance.
Yeah, they had a chance.
Lakini I'm also proud. Nakumbuka last week nikisema Nondies to win, hata kama kushinda, but I was impressed by the I was so impressed.
So the lineouts, did Nondies wali lose lineout yote?
I think there is a ball they missed.
There kuna ile yenye walienda kwa kona badala ya kuchukua tatu.
Yeah. Wakamess.
They lost that one.
And then ikabidi tena we are rebuilding tena from where we were.
Nondies Oilers wali lose yote.
Yeah, they also lost a line out. Yeah. Kulikuwa na some, should I say, mishap. They came down with the ball, but sasa hawakuikeep. Knock on, think kana na scrum after hapo. Yeah.
So the try, kitu ilisilia Oilers game ni try ya Ogeta, which iliwapeleka to 29.
Yeah, try Ogeta. Yeah. Alafu pia I think management, game management, also experience playing at such high level, I think pia will factor in their win.
Game management ilikuwa fiti. So kitu Oilers ilisaidia Oilers pia ni the quick tries that they had, then the penalties zenye waliingiza.
If it was otherwise na hakukuwa na the quick start that they had, I think
Nondies wangekuwa na better hand ya kushinda.
tulikuwa Nondies tungeshinda.
'Cause alafu I think another thing yenye Oilers ilibeatia Nondies ni substitutions. Substitutions za Oilers ilikuwa tactical. After second half Hila kuingia, pia wakaingiza Jada.
Ish.
So wakaingiza watu wa job job.
Wow.
Ndio maana nakwambia sasa after Alex ametoka, Mabwa kuingia kucheza let's say relatively slower game than Alex, it was easier for Oilers to counter them on the rucks, counter them on attack, attack turn to defense.
Ilikuwa easier for Oilers. Yeah.
So it was hard. Then after hapo, that is when Mwaura settled. Si Mwaura settled. That's when Abu Twalib settled.
Abu Twalib, eh.
Then golden boot yake ikaingia hapo. Hapo ndo akaanza kukamata Roni. 'Cause alikuwa na juu nilikuwa na watch, alikuwa anashika ball hivi anaangalia mahali Roni yuko. Alimpata thrice, kuna first half na kuna second half.
Yeah.
Alipiga 50 to 22 mbili. Juu Roni ni 15 wa ball kukuja kwa mkono yake, si mse ata approach ball.
Hata ifuata fuata kule itaenda.
Hata ifuate, atakimbilia ball hivi. Kama ball imepigwa hapa na alikuwa hapa, ataishika. But kani pale ama ni huko?
Ataishikia. Umemtoa comfort zone.
Hapo noma.
I think Abu Twalib aliweka Ronnie in a position yenye inamforce kumake a decision yenye hakuwa anataka ama into a situation yenye hakuwa ana expect, na I think ilianza kuwa cost 'cause, hey, imagine playing kwa half your opponents, the next thing, hey, uko deep inside your 22.
Hakuwa anataka. Mko kwenyu. Juu alikuwa na Roni amefield hapa hivi karibu na nini, anapiga huko hivyo nyuma deep. Because ukiangalia kwa formation ya Nondies ya back 3, juu John Mark is not good at high balls. Most of the time ni Bruce alikuwa anadunda.
Alafu tena unapata kuna point Ronnie alikuwa na sawa ndo 15 anakuja na sweep hapa nyuma kama 9. So unapata Bruce na alikuwa na cross cover most of the time.
Kama 9. Yeah.
So after Abu Twalib kunotice hivyo, alikuwa na ball either this farthest end ama the others.
Ma the other yeah.
Sasa hiyo ni second after ametulia. So nishawapea siri ya kupiga Oilers. Karakisha Abu Twalib. Hiyo ni kama mtamanage. But inafanyika tu kwa giza, mchana sidhani ana crack.
Eh? Mchana hata angusha mpira.
Aangushi. Mimi nilishtuka kuona ameangusha mbili.
I think ni pressure. Hata yako na expect na I think Bruce pia alimpatia pressure na hizo kicks, because I think Bruce was kicking well na zilimweka under some very high pressure.
Bruce pia alimpatia pressure na hizo kicks zake. So if there's anything tumecheki, game management ni muhimu sana hii rugby.
Very true.
Kwanza scrum half mwenye mko nayo ndiye atawashindia game ama atawaluzisha game. Because one player alitolewa Nondies, tukuona difference ya entire team.
Na tukaona difference ya the entire team.
Ni kama sasa playbook ilitoka.
Si tunaifanya review.
Ni kama hiyo yote ilitoka wakaanza afresh. Because sahi sasa ilikuwa inakaa na struggle. Fidens is not comfortable at the wing. Hiyo ndo sasa time yenye Abu Twalib anaanza kuanika ball hiyo wing. Na ananika ball hapo nani akichase Omela na shi. So Fides alikuwa anashika tu ball hivi kama miundo.
Hawampatii chance ya, I think, kupass, kicking it back.
Hakuwa anampatia chance yote ya kufanya anything.
I think hakuwa anapatia chance at all.
Then nani after Ogeta kutinga, that's where they seal the game.
Yeah, I think Nondies wali their heads wali drop their heads.
After hapo walidip wakasema.
I think wali consider wako like, and then pia sijui ka ref aliwaambia masaa ilikuwa inaisha. So I think pia hapo wakaona, there's no way we will get back into this. So
But other than that, officiating pia jana there are some calls that were not making sense.
mambo ya ref nilikwambia si hatuwezi ingilia.
But hapo haikuwa na make sense at all. Plus tukuje kwa scrummaging second half after the subs were made. I think scrummaging ya Nondies ilirudi ka deep.
I think ya Nondies ili deep. So I think the subs who come on wanafaa kuwa na the same tempo na those who started the game. Na I think ukipata generally, if ukipata game kama tempo iko juu, usikuje kulalisha.
Usishukishe basi ama ukae tu bench.
Unakuja unaipandisha.
Ba unakuja washukishe. But ni kama Oilers waliamua kuwaonyesha Nondies salads don't win scrums. Waliteleza nao vibaya sana.
Umesema ni nyama tu.
Jana ilikuwa nyama kwa nyama. Ama ilikuwa nyama kwa mafuta. Wakafurahiwa.
Lakini I think Oilers ni good. I think it's a good example of how to play, when to play na why you're playing it.
Yeah. And they also showed us that in as much as mnaweza kuwa backed in a corner, be patient. Kuna tu ile point yenye msee atablunder.
There's always a way out. Lazima.
There's always a way out. We tulia, tuacha tu kuja na mwembe. I think ni kitu yenye KCB walikuwa wanafanya kitambo. Sasa I think Oilers na Kabras wamemaster. Ni kama nilikuwa napigiwa story Chinyambua anasema wakienda game Kabras sasa ile game yenye wanajua hey, game ni noma. Nyambua tu ambia tu by the way, relax tu game tutashinda.
I think ukiangalia ni game gani, there is a game Kabras played na ulikuwa sikia Nyambo, like Kabras were messing, but nasikia Nyambo anawaambia next job, next job.
Kuna point watamiss.
So you're like, hey, next job na mmeblanda.
Hiyo wakicheza na Oilers sasa hiyo finula.
Unasikia kwamba next job, hey, next job na mmeblanda.
Uko like next job cause you know as a champion you have that mentality.
I think
You have to play like a champion, you have to act like a champion. The moment uta deep, that's where you lose the game.
yeah. And I think for opponents mostly, unapatanga that is something we are waiting for. Like unangoja tu kuona ule jamaa amedip, yeye ndio shimo.
Ile mistake tu ndogo. Animal gani huko na patience?
Hapo najua si binadamu.
Ndio maana nimesema animal. Mostly huko wa predators. Juu kama umeenda kuhunt unajua tu kuna point yenye hii prey italala na hapo ndo nitamkamata.
Huyu atalala.
So I think that's what Oilers did. Walijua okay, mko na mioto, tuone tutaenda for how long. So hapo ndo saa endurance ya Oilers iliwasaidia, game management na hiyo ubuda kwa game iliwasaidia.
Hata ukiangalia how they were conceding the penalties, if they were backed inside their 22, walikuwa na minimize chances mingi sana zenye Nondies itatumia to their advantage. Though kuna sometimes they messed up, but I think walijicompose na I think they controlled their defense kabisa.
So from what I've learned ama from what I've seen, if like this ama how to be a champion, masa ingine mkienda Hii kutocrack sijui itachange aje, but wacheki ile point yenye mnafeel ni kama mko back in a corner. That's why wanasemanga you go back to your training. Cheki kuna ile time training sessions mazee Chesco huwa crackisha, anawapiga mental. So asema ile time yenye mko game kila kitu imekataa, go back to your training session, go back to basics.
Vibaya sana. Unakumbuka what was going on, what happened.
Kumbuka what was going on, how do you get yourself out of that situation? I think that's what Oilers did. They got themselves out of that situation na wakashinda.
Kabisa.
So that's what a lot of teams are yet to learn. Same thing ukirudi kwa game ya Blad na Impala, if it was tuseme ingekuwa team ingine wangekuwa capitalize, because ilifika point towards the last minute Blad walikuwa na concede penalties mingi yenye ikuwa inafaa.
Penalties mingi.
Of which tuseme Matoka angekuwa game angeingiza hizo vitu.
Alikuwa ikiisha.
Matoka alitolewa.
Umesema ingekuwa his day kama last week.
But alipata injury, medical akakataa sirudi.
Hiyo ni sad but
So hizo penalties zenye tuliconcede, I think Matoka angezislot. Kuna ingine ilikuwa ya katikati, wakaopt kwenye line out. Ama walikick.
Walikick ilipita tu kando ya post.
Oh, walikick, hiyo yenye Biko alishika.
The next one ikaenda wide I was like, Na I think sijui kama Blad mlikuwa mna feel your pressure.
Wewe jua nilikuwa fan game ikianza.
Alafu
After ikabidi niende nikuwe coach.
uliwaambia nini wakachange?
Siwezi waambia tactics zangu obviously. But ka team ina struggle, come talk to me. Nikwapea hapo tactics mbili tatu nini nini. Because nilikuwa ukiwatch game ya Blad na Impala most of the time, inaitwaje, Impala walikuwa na minya hands zao. So from scrum, let's say from set piece, they knew they had a good scrum.
And I think ilishow, I think ilikuwa nani aliscore dude, I think wa Impala.
Ndio nilikuwa naongelea wa Impala.
Yeah.
I think it was twice.
The center, the 13 ama
And the 13. That's what I wanted to talk about.
I think Blad mlimpatia, and they were okay.
Si Blad walimpatia.
Huyo player wa Blad.
Ni 13 wa Blad. Ni Benji actually, because here's the thing.
Alimpa,
Defending the 13 channel is one of the hardest things. Because if you don't know how to do it.
If you don't know how to do it.
That is why unaona hata NZ wana struggle bado kupata the right number 13 wa hapo.
Yeah. I think
I think sijui kama wamesettle kwa Leicester Fainga'anuku. Juu Bill Proctor pia ako on hapo bado.
tutajua next week tena.
So Benji alikuwa anapatwa off guard most of the time because kuna game ikianza, I think. Si game ikianza walitinga.
Yeah.
Off scrum.
Yeah.
Because this is what they were doing. Off scrum, they take the ball to the 10. 12 ana run a short line. Then 11 anapasiwa ball. 13 ana run another short line. 15 anapasiwa ball.
15 anapasiwa ball.
So walikuwa na play the ball out wide. Unapata hiyo time defense ya Blad walikuwa up close hivi. So watu walikuwa wanapanda hivi wawili, then Benji ana sit back. Aki sit back, already kuna more numbers on the outside he can defend.
Yeah.
That was the first line break.
Kuna space. Na ukiangalia I think mostly alikuwa try ku run out, ku cover, ku cross cover your defense, lakini inakuwa noma.
Inakuwa normal.
I think alipeana some two easy tries, I think, which according to me hazikuwa zinafaa kutingwa.
Yeah. That was the first try. Then second half ikianza tena same thing.
They were too easy. Yeah, same thing, same move.
So he tried that. Then second half what he tried to do, wachiki ile venye 11 anapatiwa ball. So 12 Obert na Enoch walikuwa wamepanda. Benji pia akapanda, but hakupanda straight. Alipanda akaingia ndani.
Akienda across,
So kurun hivi across, huyu 11 alishika ball akacha tu 13 ball hapo hivyo kwa channel.
I think Omsa alikuwa na clean like 30 meters easy, too easy, ya kwamba alimkaribia.
Easy. So what I think he was supposed to do in that situation, I think if you are a number 13, you're supposed to read the defense line. It's situational what you're supposed to do. Kuna zile zenye utapanda na kuna zile zenye uta sit back.
Uta sit back,
So in a situation like this, he was supposed to sit back and see how the ball plays out.
sit back.
But alipanda. In that situation, kupanda ikammess.
Ina open up space on the outside.
And that's why wanasema Onyala ni a good number 13 because he's able to read the defense line. Maybe atachukua tackle, but atastop your ball kwenda out wide.
Also, Obert at 12. Wow. I think at some point watu wa Impala hawako wanataka kumtackle because mostly hizo lines alikuwa na run akirudi ndani.
Anaitwa Andre Esterhuizen. Wajua nani nilimweka hapo?
Nani?
Bernard Erasmus Rotich.
Mbwembwe tu.
Ambaye nimeask. You the we are.
But I think alicheza poa.
think he had some big carries, some forward carries.
Na alikuwa anatembea nao wasee vibaya sana.
Na I think hiyo dude yake, weh, I think it was some nice carry na it paid off. It paid off, but hiyo game ilikuwa na back and forth, back and forth.
Ilikuwa back and forth.
So
Ujongelea line break ya Biko off kick off. That was something crazy, something else.
nasema nini?
Number 8 anadami. Si abebi anadami. Afika kwa defense line anafanya hivi wanaenda. Anafanya hivi wanaenda. Anafanya hivi wanaenda. Ikatoka hapo ikaenda kwa Tete akarun, akaachia Obert akarun. Then mwisho anaachiwa ball, ananokia mpira.
I think ilikuwa vibe killer cause it was some nice interchange of passes, na I think ina show cohesion, understanding na knowing who is beside you, knowing who is where.
Mazi.
So I think ilikuwa easier for Blad to express themselves. Maybe huwezi jua, maybe hiyo ball ilianguka tu hakuishika.
Alipiga big chest. Alafu another thing, I think Blad walifanya kuna mali game walishindwa kumanage game. The game was chaotic.
Yeah, so I think kabisa.
Niyo ndo point game ilikuwa inafaa kutulizwa.
So I think hii wiki Victor kuna venye kaa alituangusha. Hata Enoch, despite having won the most points, but I think kuna at some point alituangusha pia yeye.
Wote wawili na juu kuna point ni kama hawako wanajua nini wanafaa kufanya na ni wapi wako.
Because hata ukiangalia, I think kicks za Enoch off the hand zilikuwa zinaenda to Impala all day.
Yeah.
I think very very few zilifind touch, but also kuna yenye alikick from inside that 20, from inside 22.
He from this side akaenda akaitolea ile side ingine. That was a good kick.
I think it was a good kick. Though after hapo kuna ingine alipiga tu kwa zile za wa
Unajua ni ile point yenye umeita msee ukamuonyesha hapa hapa, aliweka hiyo ball juu lakini kaanguka hapa.
Mlimchocha yeye ni mnoma akablanda after hiyo kick ya kwanza.
Enoch nao ni mnoma.
Enoch naye ni mnoma.
Yeah, sikumchocha. I think game management jana ya from Enoch and Wahungila ilikuwa mbaya. Because hii ni ile point nataka game itulie, but hawakuwa wanatuliza game.
Hawakuwa wanaituliza.
Sasa hii ndio time sasa Impala wanakuja kukuja. Impala had some good carries yesterday. Ndio walikuwa wanakam kukam.
Yeah, walikuwa na some I think the forwards waliwork poa sana.
Walikuwa na work. Na kuja backline tena, watu wanataka kukimbia mbio. How we were containing some of them, ilikuwa tena na baffle.
Ina show hizo penalties mlikuwa mna consider, especially towards game kuisha. We labda I think nyinyi ndio mmemaster the art of conceding penalties on defense. Trust me, hiyo ni kitu Blad ni kama sijui.
Mbona?
Ukiangalia also last season, I think most of your penalties zilikuwa on defense. Mko na, I'd say Blad wako na hunger ya kuendea turnovers.
Turnover now kila hadi scrum afanya turnover unajua.
So hiyo kitu ukiangalia in a way ilikuwa ina cost so many penalties because your teammate has tackled, hajaroll away, pata Obert ameweka mgongo hapo. So unapata ashaingia, ref ako like, "Tackle hajaroll."
Ashaingia hivi.
And then Obert sijui akiendanga turnover ni kaa sikiangi.
Mazee. Ausikiangi. Unajua ukiwa hapo chini usikiangi, unatusha ndio kitu.
Yeah, anasikia whistle akiinuka, anangoja kuona ball ni yenu, anaona hey.
Unaona ina point hiyo side nyingine.
Akifanya hivi anaambiwa teammate akuroll away.
Not rolling.
Anasema sawa. Tena same thing. Obare pia turnover, dread zinamfunika hata asikie anything kidogo kidogo. Whistle. Akiinua kichwa nadhani ball ni yenu, unasikia hajaroll away.
Tackle not rolling.
Unasikia mara huja support body weight. So I think hiyo hunger yenu on hunger ya Blad, sorry. Hunger ya Blad on defense inapatia the opponents so many scoring opportunities. Na it's so sad Impala weren't able to bury the game. I think the two penalties Quinto missed, defensive penalties za Blad zenye Blad wali concede.
No, of which wacheki ile moment yenye nani alikuwa amepiga hiyo penalty ya kwanza Quinto, that was the last play.
But sijaangalia.
Ilikuwa last play. Tunaambia Enoch boot the ball to the corner. Anaweka katikati.
Anaiweka katikati. So huwezi jua. I'd say pressure in a way go to him. But throughout the tournament, I think Enoch has been outstanding.
Yeah.
He's played some level of maturity yenye sijui kama alikuwa na seasons before, wewe unaweza tuambia.
Imeendelea ikiimprove.
But sijui alienda wapi ama ni AP walienda wakamwambia tunacheza hivi.
Hapana, ni kuwatch tu rugby mazee, una get a better understanding.
But his level, the level he's playing at ni commendable kabisa.
Yeah.
Hata Wakungila, I think we are looking forward to watching him play this season. Hizo zingine hatujui kama amekuwa akicheza cheza, but umekuwa ukimfunika sana. Hata ni vizuri kwa nje.
Nimetoka.
Yeah, so we're also looking forward to how he'll play.
So
Hopefully Enoch will play this season. Now that we don't know if Koyo is coming or not, but
Atacheza. Tunarudi na huyo.
kwani mlienda wapi?
We'll be back.
Yeah, so we're looking forward to how Enoch will play, how the rest of Blood will play, because sijui kama experiment the team combination ama itakuwa the same throughout the season, we are yet to see, but we are pretty much looking forward to it.
So if you can name some of the players wenye wamekuwa outstanding in the whole Floodies.
I think Robert ako in the mix, Enoch ako in the mix. Hey, Morgan, hatujaongelea game ya KCB wewe.
Morgan, Motrat, hii game ya KCB na nini.
Wow.
I think hapo, in as much as umesema tusiongelee officiating, officiating ilikuwa shit hiyo game vibaya. Because I think there are two tries Strathmore walinyimwa. Because kuna point, I think ni Maina ama someone, their winger ametinga ball, ametinga. Instead ya kupeana penalty try, unakuja unapeana pena hapa hivi.
I think you sasa tunaweza achia tu refa to explain here, because we don't know his or her rationale alikuwa na kimake the decision. We don't know what the TJ saw. Sisi we can only view it from our eyes. Tunaweza sema it was supposed to be this way, this way, but the rationale of thinking when the ref was making the decision, I think it's one thing, sijui if it's possible, but for this season kuna some calls I think need to be explained to us as fans, those who are watching from outside. Sijui kama the association ya referees ita put into place, but hopefully kuna some decisions, some calls, na feel saa zingine mnafaa kutuelezea like why did you make this judgment compared to how we think it's supposed to be. So hopefully this season wataifanya hivyo. Na coming back to game ya KCB Strath, sijui kama ni ile beef yao ya sevens ndio wameendelea nayo, but we
Ilikuwa kuna kitu mi nimenotice nye halfbacks no maana hii game. Kwanza si tu halfbacks, cause kuna point game ikianza, ilianza vizuri, walikuwa na psych wote wanaundana. Then ilifika point sasa Ano alipewa yellow card. Ano kupewa yellow card, Strath ilikaa ni kama wamepotea game, hata wajua wanafanya nini.
I think sense of control kwa game ilipotea.
Haikuwa, ilipotea. Then akarudi, after amerudi game there was a difference. I think that's where they try waliscore hiyo their first try.
Na in a way I think Collins Maina was sure, because ungemwangalia before, ilikuwa scrum ama ilikuwa line out, before atinge, I think he was sure he was scoring. Na in a way I'd fault KCB's defense. I think walipeana too much space, na I think their decision while they were pressing, I think ilikuwa mbaya. Na at some point I think KCB also lost control of the game, because I remember one of the coaches wakiwaambia, "Hey, you're falling into their trap, they're causing chaos, nyinyi mnaingia tu kwa mix."
'Cause nyi mnaingia tu kwa hiyo chaos yao juu hiyo ndio kitu I think Arnold was doing, he was causing chaos juu hii ni team yenye inacheza structure.
Yeah.
If you find a team that is playing structure, don't play structure, you cause chaos. That's how you beat them. And I think Arnold was doing that best, because ukicheki kuna point Wafula was everywhere. Ukiangalia side ingine, Chacha is everywhere. So kila mtu tu alikuwa, ilikuwa tu chaos after chaos. So I think kuna point walirudi wakatulia, Wahinya alirudi akatuliza game. Then Asati akaanza kukimbiza game. Hapo kwa kukimbiza game, I think hapo ndo sasa wakaanza kuwa beat tena.
Na pia tunafaa to appreciate how KCB play. They play some expansive brand of rugby, because ukiangalia, I think KCB make wide carries, they make wide passes. Na ungiangalia, if you are watching, at some point I think Strath's defense walikuwa wanavutwa ndani, unapata like kuna overlap ya like three guys, four guys, na hauoni imetokea wapi, but ni hizi, there's some interchange of passes between the forwards and the backs na ilikuwa ina pay off. And then ukiangalia forwards, Andy Cole's carries Ojo, like ulikuwa na carries kwa pia forward momentum, alafu Taiso Maina we
Walikuwa naua Morgan hapo. I think what KCB was doing differently ama is doing differently from other teams in terms of pod play.
but
Their pod system, forwards wao hawakai hii formation ya diamond, wote wanakuwa hivi flat, so that when the number 10 ama number 9 anapass, anapasia mse ako kwa gap.
Yeah. So anyone, the receiver.
Hiyo ni kasa ile try ya Aswani. Sasa sijui if the pass was from Asati ama ilikuwa from Wahinya,
Yeah, but
cause walikuwa hivi na straight line, then pass tu kutoka hivi, Aswani alikuwa kwa gap all the way hadi try box.
I think he's also one of the players who's been outstanding for the Floodies. In a test, I think he's played all games of Floodies.
Eh, amecheza zote, hakuna line out yote amelose.
Yeah. Yeah. So,
Mali tu alikuwa ananishangaza. Okay, line out ukipelekwa juu unashika ball hivi. He lost two kickoffs, by the way. Juu kickoff reception yeye alikuwa aniinuliwa. Zote alikuwa anaziknock.
What did he do? What did he do wrong?
Alikuwa si ball nafaa kwenda hivi. But tell me why during kickoff ni kama hiyo perception imechange, alikuwa anaendea ball hivi. So alikuwa pata zote alikuwa anazihaga na ziknock ball.
Yes.
But in as much as you're saying KCB walikuwa walicheza fiti jana, according to me, from watching KCB over the years, I think there is some sort of disconnect from the team.
That is true.
Because if you watch them play keenly, they are good individually, but playing together as a team, I think that's where the problem comes in.
Yeah. It's not too much spice.
Yeah, too much spice. Inakuwa kali. Because look at it, when Wahinya was in the game, he was calling all the shots. No one was telling him what to do. Yeye alikuwa anapanga game and decide kana eka cross kick and decide kana fanya nini. But when Zola came in, there was something wrong. Because I think this is second half, they have an advantage of the scrum. Zola decides to put a chip over. Juu ako na advantage. Then the ball is called back. Then the whole back line is shouting at Zola, "Mbona hujatuchezesha?" And I'm like, seize the halfback. Yeye anafaa kumake hiyo decision. So kuna ule msi akifanya decision ama akimake call, watu wanamtrust. But kuna mtu akimake call, watu like, "Mbona umedo hivyo?"
So umesema ina come down to trust.
Ina come down to trust. Na tena unafaa kutrust halfback wenyu hata kama ni Miang yeye ndiye amekuwa hapo acheze.
Ako hapo for a reason.
Ako hapo for a reason. Ungekuwa mnoma ungekuwa huyo halfback basi.
Yeah, so I think it's also good teams inapatia young guys the opportunity to play. Na I think sitaki kusema wazee, tuseme the senior players kwa team tunafaa si tu wanafaa kuwa back in such a way that they are comfortable doing whatever they are doing kwa hiyo field.
Me, what I think I'd say is, this is something that I've noticed. If you are a senior player, just remember you are once a young player. So give the youngins a chance to play. Usiona msee young amekuja kucheza, then unadhani amekuja kuchukua namba yako. You're also a young player once, so give them a chance instead of kuonea na kuwa push down. I think that's what I have to say.
Yeah, so I think we're done with the episode. Tunaweza name some players who are outstanding for us, na hata unaweza tupatia maoni yako. So me I'll give you like 7. Alafu au wengine ni wewe tupatie.
Haya, twende.
But naweza enda random. So I think we've said Obert, we've said Morgan, we've also said Enoch. Who else?
Abu Twalib, Were,
Hey, he's good.
yeah, Samuel Were.
Yeah. For the groups.
For the props we have
Now who might be outstanding for you?
We have Mwikali, Vincent Mwikali. Tuko na Arthur Nyakundi from Blad.
Yeah, I think alicheza poa.
Alicheza poa.
Considering the young guys, I think alicheza poa. Yeah.
Kuna huu prop wa Impala, sijui jina yake.
Also for huu jamaa wenu anaitwa nani? Obare. I think Obare pia alicheza poa.
Obare pia alicheza fiti.
Kichwa.
Kuna Kichwa, sijana tunamsahau. Kuna Kichwa, kuna Bruce, kuna Odua, kuna Fidel Maina wa KCB.
Odua. Yeah. Though jana alitufanya ile kitu, but ni sawa, ni hali ya game.
Kuna Chacha alicheza vizuri.
Yeah, alicheza poa.
Kuna huyo Aswani.
Hey, umesahau nani?
Nani?
Ano.
Oh, Ano, Wahinya pia.
Yeah, so I think also Mwendwa ako kwa hiyo mix. Victor though jana alituangusha, but hata yako kwa hiyo mix. So I think the list can go on and on, but
The list can go on, but tutatolea top 10 impactful players.
generally I think sijui ka Impala wamehesabu kama success, but Floodies was sort of a success. I think Think for fans, they had fun.
Yeah, sort of a success.
Me, I had fun. So we are looking forward to the Kenya Cup season.
Okay, I think nafaa kusema you don't count Floodies as fun without you there. We bring the vibe, we bring the party.
Eh?
Eh?
Nasema band yenu lazima ishow up.
Band boys bwana, bila band boys kweli inabamba.
Sijali, next season tutawatetea wapatie free entry.
Ukiona band boys unajua tu Floodies itabamba.
Eh? Leo na bendera.
Na bendera hapo ya blue. Mti yangu. Tupatiwe free entrance kila mahali. Tunataka support Africa Women Sevens, tukuja hapo na bands hapo.
Yeah, so I think also, speaking of Africa Women Sevens, I think it's the next event on our calendar.
Yeah.
Na not that I'm advertising for anyone, but think to show up to support our ladies.
Let's just show up for the ladies.
Me, I'll be there. Utakuja?
Kama mtatupatia tickets na band boys tunakuja hapo vibaya. Tunatusi South Africa hapo na drum.
Yeah, so umesema waelewi Siala.
Hawaelewi, hawajui Siala.
Yeah, so I think let's show up, let's show support to our ladies. Na let's have fun on the 15th and 16th of November.
Yep. And that was all for the Playbook Review, episode 3. Out.
See you for episode 4.